Alexander TV for professional update.
Kuna kipengele kingine kimoja ambacho sikuwa na uhakika, ilikuwa ni kipengele cha Obio.
Kipengele cha ubiu.
Obio alichukua tuzo ambayo sio ya kwake. Diki ndo nani kwanza Diki? Kama Deki na ndo nani?
Dick really.
Ah, una picha yake?
Ye abenu ye jenye chochobe chapati yao anifuatilia ni Alexandra TV.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani na leo kwenye exclusive interview nipo na Mr. Walimwengu, I mean FRENXIO OG. Leo tunakuja kuishi naye ndani ya exclusive dakika chache tu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new updates zetu. Oye, inakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Shosho.
Mishe vipi?
Ah, mule mule brother.
Mle mle. Naona umechangamka babu.
Tunapambana sana sana.
Ya, hongera sana.
Ah, fresh.
Ya, kwanza tunaona FRENXIO OG umekuja na kitu chako hicho.
Kitu changu hichi unajua tena nataka nioneshe mashabiki kuwa nimekipata hichi.
Ya, mwenye haki yake apewe haki yake.
Yaani ndio hivyo kabisa, hawajakosea maana tulipambana sana. Ya, na tumejituma sana mpaka tumefikia hapa.
Ya, kwanza unajisikiaje baada ya kupata tuzo?
Ah, najisikiaga furaha brother, maana ni jambo ambalo sikuwa nategemea. Nafikiri hata kwenye game na sijui miezi 8 hivi sijafunga hata mwaka. Ya, kwa nilipopambana kwa miezi yani ikawa kwa miezi mingapi hapa na nikapata hiki kitu kwa inaonyesha kuwa nimepambana sana na ni juhudi yangu ya.
Pakubwa ya, umepambana.
Ya.
Ya, kwanza hongera sana.
Asante.
Ya, baada ya kupata tuzo ni kitu gani ambacho umejifundisha?
Ya, kwanza nimeona mashabiki zangu wananipenda sana, pia ni jambo la kufocus. Kwa hiyo mtu ukipendwa na mashabiki kwanza jivunie, pia usiwaboi.
Ya.
Maana kuna wale ambao wakipambaniwa wao na mashabiki nao wanaacha kupambana eti mashabiki wapo tu. Kwa inatakiwa wapashe mashabiki vitu ambavyo wanataka wao. So usije ukafeli au kuwafelisha siku moja, hapana, inakuwa haipendezi. Bora unafanya tu kitu ambacho kitawaridhisha na uende nao vizuri, sio mtu anakuwa anavimbia mashabiki au unawekea dharau.
Baada ya kupata tuzo nini unajikuta sasa mwamba?
Haipendezi, haipendezi.
Ya, okay. Na baada ya tuzo sasa, baada ya tuzo ni kitu gani ambacho umejipanga tena ili kuzidi kufurahisha mashabiki zako?
Nitawafurahisha sana kwa wanajua balaa langu. Mimi nafikiri sijawahi kuposti ngoma mbovu. Ya, wananijua kwao, napenda tu kuwafurahisha, napenda kuwapashia vitu ambavyo wanataka wao. Ya, na nafikiri mwaka ndo tumeuanza, nimeanza na wameyakanyaga, kuna mengine na mengine atakuja hapo. Ya.
Ya, okay. Na baada ya wewe kupata tuzo Mr. Walimwengu, kipindi ambacho tuzo zimekuja, ni msanii upi ambaye kwa upande wako ulihisi labda anaweza akawa kama vile kikwazo au kisiki ambacho kinaweza kuzuia wewe usinyakue tuzo?
Ya, kwanza hapa kwenye kipengele chetu alikuwa ni mimi, Wizgenge na Malvo Boy. Labda kikwazo alikuwa ni Wizgenge, lakini hapa kwa Malvo Boy hapana, ilikuwa ni kama kilalo tu.
Ilikuwa kama kilalo. Malvo pale no kitu.
Mambo pale kuona Wizi naye akafeli, mimi nikanyakua. Yeah.
Ya, lakini kikwazo kwa upande wako ulikuwa unamuona alikuwa ni Wizi.
Wizi ndio ilikuwa ni kikwazo, maana Wizi ukiangalia tulifanya naye kazi kubwa tena. Ya, na sote yani tuseme tulifanya naye kazi kubwa tena kazi moja yani. Alafu watu wanakuja kutoka kwenye kipengele kimoja, kwa hiyo ilikuwa ni
Kwa hiyo ilikuwa anakupa ugumu.
ilikuwa inanipa ugumu kidogo, maana si unajua sana yani hapo unaga best new kama nikaona na play nyimbo ya Bunagana nikasema basi.
Kiro kina dunda dunda ile, nitakosa. Wizgenge kachukua.
Wizgenge kachukua ka play Walimwengu pale akaanza acha kwanza. Yani afu tumtangaze. Kwa ngoja kunitaja mimi kwa in short hawajakosea, ni tumepambana, nimepambana sana vya kutosha.
Ya, au kukosea.
Yeah. Hawajakosea.
Inakustahili.
Hii inanistahili, hata mashabiki wenyewe wanajua, sijui kama kulikuwa best new kama ambaye alipambana mwaka jana. Ya, tofauti yangu.
Tofauti na wewe. Ya, okay. Na pia tukija kwenye hapo hapo kwenye hilo swala zima, Wizgenge alifanikiwa kuchukua tuzo ya Best Rapper. Ulizungumziaje tuzo yake? Au unaizungumziaje hivyo?
Watakaozungumzia ni marapa huko wao kule, mi ya marapa wapi na wapi. Kwa nafikiri pale kwa ni Lopani, Wizgenge na kina nani. So wamempa Wizgenge sijui kama kwa juhudi yake kama ndo rapa wake sijui sasa. Kwa watazungumzia wao kwa wao.
Ila kwa upande wako naona kama vile haimstahili.
Mi fresh, matokeo yote fresh. Sema kuna kipengele kingine kimoja ambacho sikuwa na uhakika, ilikuwa ni kipengele cha Obio.
Kipengele cha ubiu.
Obio alichukua tuzo ambayo sio ya kwake.
Ile sio ya kwake.
Sio ya kwake.
Haimstahili.
Haimstahili. Kwanza sio hata nyimbo yake, ilikuwa ni nyimbo ya sijui timu gani walimba na Avri ya sijui ya Onumwana. Sio tunzo yake.
Ila imuhusu ile.
Haimuhusu.
Unamwambia nini?
Apambane. Yaani alipopewa kitu, akaenda akafuta hapa akaandika jina lake. Si yani tulikuwepo.
Kwa hiyo alifuta pale.
Alifuta akaandika jina lake kwa amechukua tunzo ambayo sio ya kwake. In short tu ni apambane, achukue ya kwake binafsi. Maana walivyomuitaga, maana kwa akikuita mtu ana play nyimbo yako pale ambayo ilichukua, walivyomuitaga akasema eti Obio hapana sio ya kwake.
Ulichukua tuzo ya.
Hawakuplay nyimbo, waliweka tu nani wakavunga yani.
Yaani walitangaza tu moja kwa moja mshindi wa nyimbo bora fulani.
In short tu akazane.
Akazani. Walisema Uno Mwana hakumtaja hata jina. Msanii ambaye aliimba Uno Mwana anasema ni wasanii alikuwa hajulikani. Akapita pale mbele akaenda kuchukua. Hawakumtaja jina eti Kizoboy pita mbele.
Kwa hiyo Kizoboy ajitafute, ile sio ya kwake.
Sio ya kwake, ni haistahili ajitafute.
Haimstahili. Ya, tukiachana na kipengele cha Kizoboy, ni kipengele kipi ambacho kilitoka cha tuzo ambacho kwa upande wako nahisi walikosea tofauti na Kizoboy?
Tofauti na Kizoboy, ambacho alikosea ilikuwa ni stone, ilikuwa kipengele gani hichi?
Mbuzi la mambuzi.
Hapo kwa Mbuzi la Mambuzi walimpa kipengele cha nani?
Msanii bora, best performance.
Msanii bora na best perform, hapo pa best performance wamepatia. Wa na vibe lake, si unajua tena nyako.
Ana vibe kubwa.
Lakini kwa msanii bora hapo wala hata angempata nani Avri, maana alifanya makubwa kipindi yupo huko. Yeah.
Kwa hiyo ile pale haimstahili.
Ile ilikuwa na mstahili Avri brother.
Mbuzi naye pale kapigwa pale. Imepigwa kitu kizito.
Ana kitu kizito pale. Sema tu ni vile amempa. Maana waliona labda Avri hayupo humo hawezi akampa.
Ya, tukija hapo hapo kwenye mambo ya tuzo hapo. Ya Follow Bugatti kufanikiwa kupata tuzo yoyote ile katika mwaka huu hapa wa 2023. Kwa upande wako wewe umechukulia picha gani?
Ya, kwanza cha kumshauri Follow ni apambane sana, ni apambane maana brother yangu anataka kulala sana, anataka kulala sana. Kuna zile ambao wanafanya, kuna kazi ambayo unaweza ukamwona mtu yupo kimya sawa, mtu akija kutoa kazi yake ina ukubwa au mtu anatoa kazi kubwa. Lakini ndugu yangu akikaa kimya, kuna mara akitoa kazi anatoa nani, labda hii kazi ambayo alitoa hapa na wife yake nani video queen hapa sijui alicheza naye video.
Vitu vingine. Marhaba.
Mahaba hii sijui marahaba. Ni kazi imeenda na ni kazi nzuri, lakini ni vile tu apambane, ongeze juhudi cause na msanii hatakiwi kuwa kimya kama anavyokuaga kimya yeye. Yeah.
Ya, moja tulifanikiwa kupiga mastori pia na Follow Bugatti na akawa amesema kwamba tuzo ya msanii chipukizi wa mwaka ya hiyo ilimlenga FRENXIO na alisema kwamba tuzo hiyo ina haki ya kupewa FRENXIO. Kwa kauli hiyo unajisikiaje baada ya Follow Bugatti kuzungumza hivyo?
Sio kujitapa brother au sio kujikosha mbele ya mashabiki, hapana. Mashabiki wenyewe wanajua ambaye alipambana mwaka jana ni nani. Toka yani nyimbo yangu ya kwanza nilivyoanzaga nikasema hivi FRENXIO mimi naanza. Nilivyoachiaga ngoma ya kwanza likaenda, la pili likaenda, yani zote zikaenda.
Zote zilikuwa zinaenda ba.
Yani zote nikifanya naenda. Yeah.
Zinakuwa hiti.
Yaani hiti kabisa, wala sikuwa na kazi mbovu eti nafanya hii na inaishia hata nyumbani kwanza, hapana.
Hapana.
Ilikuwa nikifanya nafanya naenda. Maana mimi nilikuwa na tabia moja brother, mimi nikiingia studio kama ngoma haijanifurahisha mimi, yani bora nirudie mara tano mara nne.
Yeah. Yaani ujiridhishe kwanza.
Yani iridhishe moyo wangu kwanza, ndio najua mashabiki mtaridhika. Sio nafanya ai producer alikuwa ananiwaisha, kuna wengine wanataka kurekodi, acha tu iende hivyo hivyo.
Iende hivyo hivyo tu.
Hapana, inakuwa ni kufeli. Wewe fanya kitu ambacho kinatoka moyoni, maana urizike, maana pale ulitoa ni hela.
Mwenyewe kwanza urizike nacho kwanza.
Haukuji kufanya eti vya ofa, hapana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, okay. Tukija hapo hapo, baada ya wewe kupata tuzo ni kitu gani ambacho unawaahidi mashabiki zako?
Mashabiki zangu tu ni wazidi kunisupport cause hii hapa ni support kubwa sana ambayo amenionyesha. Ya, na in short wazidi kunisupport sana maana kuna mengi tutayafanya na kuna makubwa tutayafanya. Ya, maybe tunaomba tu tusikate mguu kwa FRENXIO au mkono kwa FRENXIO kwa kunishika mkono kwa bila wao mimi siwezi na singekuwa mimi na singefika hapa.
Yeah. Yeah.
Ya, in short mimi naombaga tu kila siku wazidi kunisupport.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi ni Joyce Makani, upande shabu, upande chumo, ukistuka mfupa una. Na kwenye exclusive interview nipo na FRENXIO OG, ukipenda unamuita Mr. Walimwengu, au sio? Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Yeah. Pia FRENXIO nilifanikiwa kutembelea mtandao wa kijamii, nilikuta ulikuwa umepost caption, ulikuwa unazungumza kusema kwamba Brother PBoy, kwa ngoma yako ambayo umeachia, ngoma nimeipenda sana na kuna zawadi nono ambalo nakuandalia hivi soon nitakupa. Ya, tungetaka tuelewe ni zawadi ipi ambayo namwandalia Brother PBoy baada ya kutoa ngoma yake ya Single Mother.
Ya, kwanza nianze na hongera, kumpa hongera zake kwa kazi yake kubwa aliyoifanya mpaka imenigusa. Nafikiri wenyewe mmeona nimempa challenge TikTok nini. Ya, kwa ni kazi ambayo ilinigusa na ni kazi ambayo ni kazi kubwa, ina ukubwa wake. Ya, Singomaza ile kazi brother, ni kazi ambayo amefanyia haki, director, producer, yani wote wamefanyia haki.
Yeah.
So cha kumwahidi tu na zawadi yake kama nilivyomwambiaga na anajua na zawadi yake kweli. Kwa hiyo soon nampa zawadi yake, maana nilimwahidi ilikuwa ni majuzi kati hapa. Nilimwandikia tu status lakini soon namtafuta nimgee zawadi yake.
Kwa hiyo soon Brother P akae mkao wa kula, kuna kitu chake kinakuja.
Nyewe mumfikishie tu taarifa, akutana ananyosha mikono hivi kwa zawadi kutoka kwangu. Japokuwa mimi mdogo yeye babu, lakini apokee zawadi yangu.
Yeah, itakuwa lini?
Itakuwa ni sema nitawaambia, si mziite tu nitawaambia na mashabiki nao watajua.
Mashabiki nao pia watajua.
Watajua.
Ya, unamwambia nini Brother PBoy baada ya kazi yake hiyo ya Single Mother?
Yani kwanza ni hongera sana, hongera ni kazi kubwa sana.
Ni kazi kubwa sana. Ni kila muda naisikiliza Singomaza. Singomaza, yani kazi kubwa sana.
Yeah, ni ujumbe gani ambao uliuona ndani ya nyimbo ya Singomaza ya Brother P?
Sema ambacho mimi napendaga kwanza ni melodi za nyimbo, muondoko. Pia na ujumbe ni mkali kwa ambao hawajafuatilia wafuatilie tu hiyo kazi wataisikia, afu wanipe majibu mimi. Singomaza ni kazi mbovu au ni nzuri? Nafikiri ni nzuri, hakuna ambaye anachukua ile kazi, ni kazi ambayo ina ukubwa wake.
Yeah.
Yeah.
Yaani kitu gani ambacho umejifundisha kutoka katika nyimbo hiyo ya Brother P ya Singomaza?
Cha kujifundisha pale ni yani kwanza ambacho nimejifunza pale tu ni amefanya kwa ukubwa na ukimya wake wote. Alikuwa kimya kwa muda. Alivyoamka akafanya kazi kubwa. Kwa hiyo tukikaa kimya atakiwa tu tunafanya kazi kubwa.
Yeah. Yeah, na pia kwa sasa taarifa zilizopo ni za Dick Real kurudi hapa kwetu kempu kwa miguu miwili, au sio? Na amemwambia Brother P ajipange, maana mfalme wa mziki hapa kempu amerudi. Unamwambia nini Dick Real kwa kauli yake hiyo hapo?
Diki ndo nani kwanza? Diki kama Deki na ndo nani?
Dick Real.
Na picha yake.
Dick Real. Au mfahamu?
Kama ameimba nyimbo gani labda?
Eko.
Yule brother. Ni watarudi sana brother. Ndio alikuwa nani si wa Midoshi.
Yeah, Midoshi. Yeah.
Watarudi sana. Ukiangalia Midoshi haipo. Nani Monita alitoka, Jakidozi akatoka, so na watu wanatoka ni wanakuja huku. Waona kula hakuna maana brother. Walifika kula wanatuvimbia, wakija huku ni yani tuko hapa hapa.
Yeah.
Dikirili kwanza kwa sasa hivi sio wa kumsakama PBOY, hapana. Ni aje kwetu sisi.
Aje kwenu nyiwe kina Mr. Walimwengu.
Aje kwetu sisi, sio kwa PBOY. PBOY ametangulia maana tumepambana naye brother, tumefanya naye kazi nyingi sana. Brother anaga dharau. Brother ni mtu wa watu. So Diki ni aje kwanza anzie mwanzo afu tuanze.
Diki anakuambia ndo mfalme wa mziki hapa kempu.
Kila mtu na maneno yake ambayo anakuja nayo. Akija sema ajite mfalme wa muziki huko kwao nani sio alikuwa Kigoma. Ajite huko so
Lakini hapa imekutana na wafalme juu ya wafalme.
hapo kuna wafalme brother. Kwanza akija kwa PBOY pale atakuwa amepotea. Brother PBOY pale mimi nampaga saluti zangu. Maana ni brother ambao tumepambana naye hapa hapa. Hajawahi kudharau mtu eti kisa ni mkubwa, hapana.
Hapana.
Lakini hao akipiga katua kadogo anaanza kudharau watu hao. Sio poa.
Yeah.
Umuulize kisa yani kutoka kule Kigoma aje huku. Na anasema huku ni uchafu ambao tunaofanya. Amefuata nini sasa?
Yeye amefuata uchafu.
Amefuata uchafu sasa tufanye uchafu si wote.
Kwa hiyo time mnakuwa wachafu.
Sio tunakuwa tunachafuana, tuchafuane humu humu sasa.
Yeah. Unamshauri nini Diki baada ya kauli yake?
Ni apambane na Sweti anakuja kuanza kumwambia brother P eti ni ajipange, hapana. Brother P ni ashaga jipaga, yani anaga yuko pale pale. Ukija hivi ni utarudi mwenyewe.
Brother P uko vizuri?
Yani ukija tu hivi ukimsogelea utarudi mwenyewe.
Yeah.
Ya kocha kumshauri tu Diki ni tufanye kazi. Kama amekuja humu maana alikuwa anatuita si ni tunafanya uchafu. Aje tufanye uchafu. Ya kule naona wamekimbia sijui nini kimewakimbiza kule.
Usafi, usafi kule.
Wametufuata si wachafu huko.
Yeah.
Ya.
Okay. Neno la mwisho la kuambia mashabiki zako wanakufuatilia mdau na mashabiki wa Alexander TV.
Ya kwanza cha kuambia kwanza nianze kwa wasanii wenzangu. Wasanii wenzangu ni tupambane, tupambane kabisa. Ya na tufanye kazi kubwa maana sasa hivi sioni msanii mbovu. Kwa hiyo sisi wote tukijituma tutakuwa tunafanya kazi. Maana sasa hivi nilivyomshauriaga ndugu yangu Obi amefanya kazi tisonge na imeenda.
Yeah.
Kwa hiyo tushauriane, yani tushauriane tukae chini pia tuwe tunabadilishana mawazo.
Lakini tuzo mstahili.
Ya tuzo sio ya kwake brother, jana tuzo yenyewe. Tuzo sio ya kwake. Kwa hiyo in short tu wasanii tupambane maana sasa hivi hakuna msanii mbovu. Wale ambao walikujaga ti wa kundi fulani kundi fulani. Hawa nao ishakuwa vilishaga hivyo brother. Sasa hivi ni watu ambao wanajielewa ndo wanafanya kazi na ni watu ambao wanajipambania.
Yote imeisha.
Sasa ambao mtu akifanya kanyimbo kamoja basi ameenda, hapana.
Hapana.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kazi, tunapambana. Ya, na mashabiki zangu niwashukuru sana maana wananipa support kubwa sana na wananipenda. Pia na mimi nawapenda, hawajawahi kuniangusha.
Yeah.
Kwa hiyo nazidi tu kuomba nguvu yao, bila mimi siwezi. Kwa hiyo cha kuambia ni kwamba wazidi kunifuatilia na tutawapashia mengi zaidi.
Yeah.
Yeah.
Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV.
Tunawapenda sana pia wazidi kutufuatilia.
Okay.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabo, upande chumo, kistuka mfupa una. Na kwenye exclusive interview nilikuwa na Mr. Walimwengu, I mean FRENXIO OG, na mkononi mwake ameshikilia haki yake, au sio? Na FRENXIO ametuambia kuna baadhi ya watu ambao wana tuzo hiyo lakini sio haki yao. Wenyewe mnawajua, au sio? Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Behind camera nipo na International Boy, I mean Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.